Wana dhambi. Hata Yesu alisema hakuja kwa wenye haki bali kwa wenye dhambi. Na sisi kama wazee, kama mkuu wa mkoa Paul Makonda ana mapungufu, sisi si wanasiasa, sisi ni watumishi wa Mungu, na kazi yetu tukimtenga tutamsaidiaje? Tunakuwa karibu naye ili tumsaidie zaidi. Na hivyo tutaendelea kuwa naye, tutaendelea kuwa pamoja naye. Kwa hiyo mkituona tena tuko naye, mjue hao ni wazee ambao sisi tunawapenda watu wote. Biblia inasema Injili ni habari njema kwa watu wote, sio kwa watu fulani fulani, ni kwa watu wote. Unaona? Na mtumishi wa Mungu huyu, sifa nyingine kuacha ujasiri, ndani yake kuna roho ya msamaha. Na unajua Biblia inasema katika Mathayo 5, kama huwezi kusamehe hata sadaka yako haipokelewi. Unaacha sadaka yako kuitoa, ukiwa na neno juu ya mtu unaenda kwanza kurekebisha naye, ndio unakuja kuitoa sadaka yako. Msamaha kwetu wa Kristo ni sehemu ya maisha yetu. Bila kusamehe wewe, sisi wenyewe hatuwezi kusamehewa. Ndio maandiko yanasema huyu ana roho ya msamaha, na tumtie moyo aendelee kuwa na roho ya msamaha. Na tukisamehe hatuanzi kuwe, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 13, upendo hauhesabu mabaya. Hata wakati wa kusamehe tunasamehe bila masharti. Hatuanzi, lakini wewe hebu niambie sawa sawa, kwa nini uliniambia hivi na vile, kwa nini ulinisema hivi na vile, kwa nini? Ni bila masharti. Kama Yesu alivyotusamehe bila masharti, na sisi tunawasamehe waliotukosea bila masharti, nao wanatusamehe vile vile bila masharti. Na kwa taarifa yako, hata kwa mwanasiasa kusamehe na kusahau ni moja kati ya vigezo vya ukomavu wa kisiasa. Hey, nimefurahi sana kuwa hapa. Nilikuwa nasikia tu majeshi majeshi. Lakini hili kweli ni jeshi la Mungu. Unajua, mtu mmoja kwenye mtandao mmoja wa kijamii baada ya hili tukio, muda mfupi tu baada ya tukio kuanza kuruka, akaandika uzi au thread akasema, ehe, yaliyo, akasema Gwajima na KAKOBE waliwaacha wananchi, na baada ya kuacha wananchi, haya sasa ndio malipo yao. Na malipo yameanza kwa Gwajima na KAKOBE ajiandae. Kwa hiyo maana yake na KAKOBE mnamtengenezea video. Ngoja niwaambie, miaka 30 ya huduma hii nimerushiwa mishale ya kila namna na shetani anaitwa joka wa zamani, maana yake hana mbinu mpya. Kama unatengeneza video ya KAKOBE, ya Gwajima kwanza imeshindwa, na ya KAKOBE tengeneza na kutengeneza na kutengeneza.
Tengeneza, unapoteza muda wako. Kanisa la Mungu Tanzania limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Kwa sababu hii, kila mmoja akitoka hapa, piga kifua mbele, piga kifua mbele. Mchungaji wako ni mzinzi, mchungaji wako ni mzinzi. Mwambie andiko hilo, Timotheo wa kwanza 5:19, usikubali mashtaka juu ya mzee. Washike mikono wawili watatu, kila mmoja mwambie usikubali mashtaka.